Eeh Mungu! Ndiyo kauli unayoweza kuitoa kumwonea huruma mtoto wa miaka 5 ambaye madaktari wamemtaka afanyiwe upasuaji wa kumwondoa kizazi ili kunusuru maisha yake. Mtoto huyo aishie mkoani Dodoma ambaye jina lake tunalihifadhi, hivi karibuni amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kupata hedhi akiwa na umri huo mdogo. Baada ya kuzidiwa hivi karibuni mwishoni mwa wiki iliyopita, alihamishiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Mama mzazi wa mtoto huyo Loveness Samwa alisema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hali ya mwanaye inavyozidi kuwa mbaya. Nakumbuka ilikuwa tarehe 13 mwezi huu, mwanangu aliingia tena siku zake, akawa anajisikia maumivu. Nikajua labda ni kawaida tu, lakini ilipofika kesho yake ndio hali hiyo ikazidi kuwa mbaya. Tumbo likawa linamuuma sana mpaka akapoteza fahamu. Alivyopoteza fahamu nilichanganyikiwa sana, ikabidi nimpeleke tena hospitali ya General Dodoma. Nashukuru Mungu madaktari walimpokea vizuri na wakamwekea oxygen ili iweze kumsaidia kupumua, alisema kwa masikitiko mzazi huyo. Akizidi kuelezea tatizo hilo la mwanaye, mama huyo alisema siku hiyo ilipita bila mwanaye kuamka. Daktari akamwambia kuwa mwanaye ana tatizo kubwa ambalo wao hawalimudu. Wakaniambia ninatakiwa nije Muhimbili, kwa hiyo nichangie shilingi 100,000 ya ambulance. Nilimwambia daktari kwamba sina hiyo hela. Alinielewa, akaandika barua ikapelekwa kwa mkurugenzi, na nashukuru pia yule mkurugenzi alinielewa. Hivyo ukafanyika utaratibu wa mimi kuja Muhimbili. Tulifika hapa Muhimbili saa 4 asubuhi. Madaktari walivyotuona wakaanza kumtibia kwanza mwanangu kwa sababu alikuwa bado hajapata fahamu. Walimchukua na kuanza kumfanyia vipimo, ambapo wakati nasubiri majibu walimtundikia maji wakamwekea na oxygen, ambapo alikuja kuzinduka saa 11 jioni. Daktari aliniita tena kwa ajili ya kunipa majibu, ambapo aliniambia kwamba kipindi mtoto wangu anapata siku zake kuna damu ilienda kuganda kwenye kizazi, hivyo kusababisha kiharibike. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe upasuaji ili kuondoa kizazi kwa lengo la kuokoa maisha yake. Daktari ameniambia atakapoondolewa kizazi ataacha kublidi, lakini natakiwa niwe na shilingi 1,400,000 ili mwanangu afanyiwe operation. Na mimi hapa nilipo sina hela kabisa, kwa sababu nilichangiwa kama shilingi 200,000 hivi, ambayo nayo nimemaliza kwenye vipimo. Naomba Watanzania waendelee kunisaidia ili niokoe maisha ya binti yangu, kwa sababu bila hiyo pesa mwanangu hataweza kufanyiwa operation. Mungu wabariki wale wanaojitoa na kusaidia wenzao wenye matatizo kwa moyo wote, alisema mama huyo. Mbali na kukabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa mwanaye, mama huyu hana mume wala ndugu mwenye uwezo. Kula na kulala kwake ni kwa shida. Hivyo kwa yeyote aliyeguswa anaweza kumsaidia chochote alichonacho kwa namba zake ambazo ni 0764361804. Stori hii imeandaliwa na Memorize Richard. Mimi ni Salma Hamim.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani.
Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.